Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Vita ni nzito.
Mambo ni moto, mambo ni moto. Watu wameamua kurudishana mjini wote,
Ukisikia vita nzito ni vita nzito.
ni hatari sana. Lakini unajua mimi wanaume nikuta wanaume wanaanza kurushiana maneno, huwa sipendi sana. Sichukulia vipi namna gani hao watu wanaanza kurushiana maneno tena vitu, alafu wanaume kabisa. Alafu kibaya zaidi mna watoto, Kusah na watoto wawili, huyu naye si Mozee watoto wawili, lakini bado mambo anayoyafanya sasa hivi ni vitu ambavyo inatakiwa wafanye mabinti. Kurushiana maneno wanaume inakuwa sio vizuri. Wanaume mnapanga kama ilivyofanyaga Yusufu Mlela na Nay wa Mitego, akamwambia Yusufu akasema kwamba Awisa anapenda bifu, basi twende ulingoni kwa sababu kurushiana maneno sio issue. Tuingie ulingoni, tupigane, tuone nani mshindi. Nay wa Mitego akapita hivi kushoto akasema hapana, uongo. Unajua mtu akiomba bato
Nay wa Mitego alipita kushoto, au alisema mimi mwenyewe niko tayari kwa sababu nishakafanya hayo mambo kipindi cha nyuma.
Akasema tupange siku, kalimwambia kashikaji tupange siku ka Yusuf Mlela tuingie tuombe kibali kwa sababu inaruhusiwa, tunaomba kibali tunaenda kuzichapa, lakini hakuonekana.
Kanani
Unaona, kwa hiyo na hawa inabidi wasirushiane maneno ya Insta kutype na shindana nini, wale ma keyboard warriors zale anasemaga kwamba nyinyi mnakuwa mnashindana kutype, basi tutakuwa tushindane live kwamba wewe bana, mimi maneno siwawezi, hem twende tuombe kibali tukazichape kiserikali kabisa.
Wallace naye atamchapa mwenzake. Mose Iyobo linaonekana litamtandika Kusah
Hatujui ndugu yangu, ngumi ni utaalamu, ngumi sio si ni nini ukaona mbode la mtu Mayweather aga anapiga mpaka watu ambao wale wapiga na mieleka, lakini kucheka shikaji kana mwili mdogo sana, lakini wale washikaji wanunua, wanabeba vyuma, wanabeba hata nyumba, lakini mwisho wa siku kashikaji kana wakalishaga wanapigika. Umeona kuna mpiga yule Mtanzania mwenzetu yule nani yule anayepiga ngumi yule Mwakinyo yule, mwili mdogo lakini anawanyosha mpaka majamaa ambao na mabode yamejaa.
Mwakinyo.
Kwa hiyo ngumi ni utaalamu, ngumi ni technique, ngumi ni nani dunia nakwambia kwamba ni kitu ambacho unakitoa kwenye fikra unachokifikiria afu unakita kwenye vitendo. Kwa hiyo unafikiria kwamba nimpige hivi afu unafanya kwa vitendo, gay, natoa jino. Nimnige hivi nitoe kolomeo, unapiga gay, unahamisha. Kwa hiyo ngumi ni technique na vitendo, unafanya vitu kwa mbinu.
Kwa hiyo wapigane.
Ili waache maneno haya, maneno sio mazuri. Wanaume wanarushana maneno ya nini?
Bwana Mose Iyobo kaweza kumwandikia Kusah ujumbe huu kwamba ungevua nguo kwanza, kwamba ungevua kwanza nguo zangu alafu ukaendelea na mambo yako. Kwa hiyo inavyoonekana huyu jamaa anavaa nguo za Mose Iyobo.
Aliposti hiyo picha kusema ameshaiondoa. Hiyo picha ambayo Moze nanili Kusah anaonekana amevaa sweta ile profile hilo jekundu jekundu hilo, sio kumi la ni la Moze. Moze alimpaga wenda alimpaga Aunty Ezekiel. Sasa naye Aunty Ezekiel akawa anampa siku hizi anavaa. Sasa mshikaji alipokuwa analiona analivaa yule muhuni afu anapiga mpaka na picha, akasema okay, kumbe jamaa mimi ndo namstiri. Unaona, ndio maana ameamua sasa kupiga kijembe na kumwambia kwamba kwanza kabisa unge
Vua kwanza nguo yangu alafu tukaendelea na mambo mengine. Anasema ina maana hajakwambia kama hiyo nguo ni yangu. Ndiyo maana nilisema mimi ni mkubwa kuliko wewe. Wewe ni kama Jaden kwangu. Kuanzia leo sitokujibu chochote, maana bado hujaanza kujitegemea. Cha kufanya mimi kama babako nitakuombea show kwa Zuchu. Mungu bariki kizazi changu. Ikifika saa 6 nafuta hii posti, maana sio vizuri baba kumsema mtoto hadharani. Mimi ni baba yako.
Ni hatari sana.
Mimi
Ni babako. Nikifika saa 6 ilikuwa ni jana hiyo, maana ikifika usiku anaiondoa ile posti. Kwa sababu ameiondoa. Kwa maana yake hiyo nguo sasa hapo unajua mwanaume ndio anakuwa Moze ndio anakuwa anaumia. Kwa sababu nguo ambayo ulimpa labda mpenzi wako, alafu yakaja akampa tena mpenzi wake. Narudi kule kule.
inauma sana unapompa mpenzi wako unayempenda zaidi kitu, alafu naye akampa anayempenda zaidi kuliko wewe kitu kile.
Ndugu yangu, ni wimbo huo, unataka wimbo wa Mona Lisa lakini umekushinda.
Inamwaga sana.
Lakini ndio hivyo, by the way, lazima ujisikie vibaya. Yaani mimi nguo yangu mimi niliyomnunulia huyu mwanamke afu ameenda kumpa mwanamume mwingine. Kwa hiyo unajikuta ndio hivyo, hamna namna, inabidi uumie tu, uugulie kwamba hajakwambia kama hizo nguo ni za kwangu. Kwanza jitegemee kwanza ndio naweza kuongea na wewe. Kwa hiyo maana yake si bado anategemea nani?
Kwa Kusah alifuta hii picha.
Mose Iyobo amesha nani?
Kusah yani baada Ya kuposti picha amevaa nguo ya
Yaani picha inaonekana ni ya zamani.
Okay.
Ni ya zamani, ila MOZE Iyobo alishaiona kwamba hii picha ni ya hii picha, hii nguo aliyovaa ni la kwangu hii prova. Kwa hiyo akabidi achukue hiyo picha na kuposti kwake, nasema kwamba hivi kwanza kabisa ungevua hiyo nguo yangu, haja kwamba mimi nguo ni ya kwangu, unaona zile. Kwa hiyo kazidiwa mbinu, ndio maana hadi mwanamke amempenda anampa hadi nguo za kujistiri na baridi.
Anasema umeweza isee, funzo kwa wengine. Mkifika muulize aliyeondoka alibeba vyote.
Kweli kabisa. Usije kama unavaa na ni troy ya hii trouser ni ya nani? Ah, basi kwa nimenunua mimi, lakini kumbe navaa ni ya mwamba mmoja hivi, unakuta siku moja tena unakutana naye mtaani anaanza kukuamshia mabanzi dogo mibango zangu. Kweli kabisa.
Huyu mwingine sasa kwamba ndio maana wanaume wengine wanakataa, hawataki hata kijiko ulichokuwa unatumia na mtu wako wa zamani.
Tupa vyote, tunaanza upya. Kwa si nini hizi nguo alinunulia yeye? Je, ipo siku unajua kuna wanaume wengine wanakuwa na hasira za ajabu ajabu, unakuja na anaamua kukufanyia kisasi. Anakuja kuchukua hata zile vitu ambavyo alishakununulia, nguo nini, akwambia choma hizo nguo vyote, akununulie naye kama na pesa. Unajua zile. Kwa hiyo ndo haya aliyomkuta Kusah, anaendelea kudhalilika, mwanaume anaanza kudhalilika. Yeye anavaga nguo za Moze, unajua zile. Kwa hiyo watu wataanza kuhisi na vitu vingine, huenda aliachaga na viatu, labda na nini, aliachaga na vivaga mshikaji. Kwa sababu ni kwanza kuvunjiana heshima, yani unajua unaanza kuonekana ni mtu, unaweza kuonekana ni mtu ambaye nani?
Yeah. Kashikari katakuwa makini. Kusah.
Kusah. This time anazidi kuwa makini, ataendelea sasa hapa anazidi kudhalilika yani. Unajua kuchafuiana, yani kuchafuiana CV kwamba bado mtoto mdogo sana wewe. Inabidi nikuombee show kwa Zuchu. Da, hatari sana. Ni msanii ambaye usiokuwa na show.
Eti watu wanasema hivyo bwana.
Kwamba je, watu wanasema kwamba of course yani mbona sehemu kwamba hivyo ushe kumana anapiga aisha kupiga show sehemu yoyote, labda hata mikoani kwa kusikia kwamba Kusah ametangaza show. Wapi? Unaona?
Kwani Kusah akienda tu mikono mikono huko ndani ndani hawezi kupata.
Unaweza haumjui kabisa, trust me. Tena yani bwana, jua hapa Dar es Salaam hapa huwa ni da penyewe hapana.
Ila wewe kashikaji wewe. Wewe kashikaji wewe mnafiki sana.
Hivi wewe uende labda aingie labda akapiga show hata wapi, hata Mara wapi au Kagera ndani au Kigoma ndani, kwamba afu ajitangaze mimi, au Chitoholi ndani kule ajitangaze mimi Kusah. Yaani nani Kusah? Mpenzi wake Aunty Ezekiel sema, Aunty Ezekiel nampata, kumbe ndo wewe. Ah, sawa. Unajua zile labda awe na yani wale watu kama kina watu kama hao inabidi wanaenda kwenye kikosi.
Kwa pitia upepo wa Ezekiel.
Wasanii labda kuna msanii labda Nandy Festival atachukua kina Kusah, atachukua kina nani, anakuwa anapanda saa moja moja, Kusah naye yumo. Lakini wewe mwenyewe ukatangaza kwamba msanii, watasema kwamba labda ni chipukizi, lakini kumbe mjini wanamfahamu sana. Kule Dar es Salaam, mbona damu wananifahamu sana, nyinyi mnijui kweli? Kumbe anakufahamu kule Dar. Kwa hiyo Dar ndo anakufahamu sana. Juzi Mwijaku na jamaa anasema, mimi Mwijaku simfahamu. So unijui mimi wewe? Mwijaku na yani anajisikia vibaya kusema kwamba mimi simfahamu kikweli. Anamuuliza, kwa hiyo una Christmas ngapi hapa mjini? Akamwambia 4.
4.
Akamwambia, ndio maana. Kwa hiyo yani kwa nataka mimi anisikie kila mtu anamjua da, yani mimi kwa jinsi nilivyo hapa da wananifahamu. Kumbe na yeye Mwijaku akienda sehemu mikoani kule hawamjui kabisa wewe ni nani.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.